Habari za muda huu wafuatiliaji wa kisa hiki cha Kidemu cha Buku Tatu. Hadithi yetu inaanzia huko mkoani Dodoma. Niliteremka Kibaigwa jioni saa 12:30 nikitokea jijini Dar es Salaam yalipo makazi yangu. Kibaridi kilianza kuutafuna mwili wangu mara tu nilipoteremsha miguu kutoka kwenye basi la Al Saidi. Naam, kamji haka kadogo kana baridi fulani hivi, hasa kuanzia mwezi wa 5. Kwa wenyeji wa hapa tayari washaizoea hali hii, lakini kwa wageni hasa tunaotokea mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na visiwani Zanzibar, kidogo ilikuwa ni changamoto. Sultani! Dakika chache nikasikia sauti ikiniita kutokea upande wa lango la kuingilia hapo stendi, na nilipogeuka kijana mmoja dereva wa bodaboda akanipungia mkono. Nikashusha pumzi, nikasogelea kwa mwendo wa haraka. Karibu Kibaigwa mwamba, akanikaribisha huku akitabasamu. Akasema anaitwa Michael, ni bodaboda wa Medi Gonza. Sikusubiri amalize, maana Medi ndiye mwenyeji wangu hapo. Nikajiweka sawa na kujipakia katika pikipiki. Kijana Michael alikuwa mchangamfu mno, akanieleza mengi huku akiniambia kuwa Medi alimsisitiza sana asicheze mbali na stendi. Nilicheka kidogo. Medi licha ya kuwa na shauku ya kuonana nami, lakini pia ana hofu ya ndugu yake kupotea. Mwendo ulikuwa wa kawaida sana, safari kuelekea nyumbani kwa Medi Gonza. Nilipofika nikamweleza dhamira yangu ya kuanza biashara ya unga wa sembe pamoja na dona. Hivyo nimefika hapa Kibaigwa kwa ajili ya kukusanya nafaka, hasa kwa vile hapa pana soko kubwa la mahindi. Kwa nini umeamua kuchagua biashara ambayo inafanywa na watu wengi, hasa huko Dar es Salaam unapotokea? Nilipokea kikombe na kumshukuru kwanza, maana baridi tayari ilikuwa imeshaanza kuvuruga kabisa mwili wangu. Nikamweleza licha ya kwamba biashara hii inafanywa na watu wengi, lakini walaji ni wengi zaidi. Cha pili, nataka kutumia udhaifu wa wale nitakaowakuta kwenye biashara hii ili nijipatie wateja zaidi. Akaitikia kwa kichwa, alafu akanambia, wewe ni mpambanaji sana, siwezi kuwa na ubishi juu yako. Zikakatika siku 3 nikitafuta mahindi ya bei rahisi na yaliyo bora. Mwenyezi Mungu akatia heri. Jioni ya siku hii ya 3 tayari tulifanikiwa kupata tani 6 kati ya 15 nilizokuwa nazitaka. Naam, nusu ya dhamira ilikuwa inakaribia kutimia. Akili ikaanza kutulia. Sasa hata ulimi ulianza kupata ladha halisi ya nilichokula na kunywa. Tumbo likashiba na mwili kuridhika. Utulivu huu wa nafsi ukaanza kuchochea shauku ya mahaba, kitu ambacho ndicho chakula pekee cha moyo. Usiku huu ukaanza kuwa mgumu, nikiwaza juu ya mitaa yangu jijini Dar es Salaam, jiji ambalo kila aina ya bidhaa hupatikana. Kichwa kikaiwaza Kinondoni, Sinza, Keko, Buza na maeneo mengine wanapatikana madada poa. Lakini huku Sultani mimi ni mgeni, na japo Medi tumezoeana mno, lakini siwezi kumwambia juu kutafutiwa mwanamke. Nikaamka kwenye kiti na kuvaa sweta, nikatoka nje ya gesti ambayo Medi aliona panafaa mimi kutulia wakati naendelea na utafutaji wa mahindi. Hapo nje kulikuwa na baa, lakini hapakuwa na watu wengi, hapakuwa kabisa na uchangamfu. Nikatoka taratibu kutafuta barabara kubwa, kisha nikaanza kutembea kando ya barabara. Mbali kidogo mbele yangu nikaona mwangaza kama wa vibatari. Nikaona niende mahali hapo, kisha nitatafuta uelekeo mwingine. Kadri nilivyosogea nilihisi kama ni eneo linalochomwa kitu, maana moshi ulionekana kupanda juu kutokana na mwangaza wa kibatari. Naam, hapakuwa mahali palipopoa. Ni sehemu iliyochangamshwa na biashara kadhaa ndogo ndogo kama mahindi ya kuchoma, chai, mihogo ya kukaanga na nyama choma pia.
Meza ya nyama choma ndio iliyonivutia zaidi, na si kwa harufu nzuri ya nyama choma, bali meza ile ilizungukwa na watu kadhaa wa kike kwa wa kiume. Nikasimama dakika kadhaa nyuma ya wateja wenzangu hapo mezani. Binti mmoja aliyenona kidogo nyuma ndio alinifanya nisogee hapa. Alijaliwa hasa. Ana kiuno chembamba na kimzigo fulani hivi kilichofanya nibadili mapigo ya moyo wangu. Rangi yake ya chungwa ilizidi kuongeza urembo wa binti huyu. Naam, nimefuata nyama na nyama choma, nikajisemea moyoni. Mgongo ulikuwa umeniridhisha vyema. Bado vitu viwili tu, sura na sauti. Habari zenu jamani, nikasalimia. Binti na wateja wengine wakageuka kunitazama, huku wengine wakijibu tu bila kugeuka. Salama sana tu, sijui wewe, binti akajibu kwa bashasha huku akinitazama. Naam, kweli alikuwa na mvuto. Meno yake yaligawanywa na kimwanya kipana kidogo. Nashukuru Mungu, mji wenu una baridi sana. Nikaanzisha mazungumzo huku nikimlenga yeye zaidi, maana wateja wengine walikuwa bize kugeuza nyama, wengine wakiondoka baada ya kufungiwa nyama. Pole, utazoea tu, mbona sisi tunaishi, alisema kwa sauti fulani hivi ya kudeka. Nikashusha pumzi, nikamtazama mara kadhaa, nikamwomba anichagulie nyama ili ichomwe. Haraka sana akatoa pande la nyama, akanigeukia. Unataka shilingi ngapi? Hapa anaanza kukata shilingi 7,000. Ilikuwa ni wakati wangu wa kujitutumua sasa. Nikamwambia, unayoona wewe itatosha, na uchague na yako pia, nitalipa. Nilimwambia huku nikimshika bega. Akashangilia kama vile mshangiliaji wa Yanga pale inapofungwa goli. Unaona watu wenye bahati zetu, alisema huku akimtazama muuzaji. Akachagua na kuzitupa juu ya wavu wa kuchomea. Akasema hizo zote shilingi 14,000. Akaniambia akisisitiza kwa macho yake makubwa kiasi. Kauli ya ushindi ikanena moyoni mwangu, ni lazima huyu atumike kama blanketi langu usiku wa leo. Nikajifanya kuuliza ni wapi nitapata ugali. Nilijifanya ni mgeni zaidi. Alijibu kwa haraka sana, hilo niachie mimi. Kicheko cha muuza nyama ndicho kilichonifanya nimgeukie kumtazama haraka. Akasema, yaani Nyemo, hakuna kitu kinakushinda. Sasa nilitambua binti huyu jina lake ni Nyemo. Akamgeukia, dunia haitaki kulaza damu Zebedayo. Wewe unadhani ungelaza damu mkeo Salome na wale wanaosita wangeishi vipi? Umejiongeza. Kauli hii ilinipa nguvu zaidi ya kujua kumbe hakuna uhusiano baina ya Nyemo na Bwana Zebedayo, kijana kutoka kabila la Kigogo anayeendesha familia yake kwa biashara hii ya kuuza nyama choma. Unaitwa Nyemo eh? Nikamuuliza wakati tukielekea mahali ambapo naweza kupata ugali. Kwanza alistuka sana, akaniuliza umenijuaje? Mimi nikacheka kidogo. Alikuwa ameshasahau kama nilimsikia Zebedayo akimtaja kwenye mazungumzo pale mezani. Niambie tafadhali, mwenzio ni muoga kweli, alizidi kusisitiza. Nikapeleka mkono kumgusa huku tukiendelea na safari. Usiogope, nilimsikia Zebedayo akikutaja. Akashusha pumzi. Mkono wangu ulikuwa bado upo katikati ya kiuno chake. Nikaushusha kidogo chini, mkono ukapigwa pigwa na mtikisiko wa makalio yake. Naam, alikuwa na makalio laini sana. Wallahi, hata sijui kama nilikuwa natafuta ugali ili nile ama natamani tu kuongozana na huyu binti kwa vile alikuwa na mvuto wa aina yake. Mkono ukatuma salamu moyoni na moyo haraka sana ukatuma salamu kwa sultani wa ndani ya suruali. Taratibu sultani akaanza kuivimbisha boksa. Mahali tulipokuwa tunaelekea kulikuwa na mwanga tofauti na hapa tulipofika. Nikahisi naweza kuumbuka kama nitakutana na watu na wakaona jinsi nilivyovimba hapa kati, maana alhamdulillah sijapewa kidogo.
Nikamwita huku nikisimama. Nyemo akasimama na kunitazama. Ni mbali sana tunapoenda? Nikamuuliza huku nikijikandakanda taratibu ili Sultani anywe. Akasema sio mbali, tumefika, ni hapo kwenye hizo taa, akajibu. Nikamwomba asubiri kidogo nipoe, maana hali yangu tayari ilishakuwa tete. Akacheka sana. Pole, akasema akinisukuma kidogo na bega lake. Sikia Nyemo, ninakutaka. Nilitoa kauli ya kibabe, lakini kumbe ilikuwa na sauti dhaifu mno. Hakunisikia. Akaniambia, halafu hujaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Sultani Maftaha. Nilijitambulisha rasmi. Kiu tayari ilikuwa imepamba moto. Nikamuuliza huku nikijikandakanda taratibu ili Sultani anywe. Sultani Mafutaha, alirudia kimakosa mno jina langu. Moja ya vitu ninavyochukia ni mtu kulitamka vibaya jina langu, jina nililopewa na mama yangu mzazi. Leo nimekuwa mnyonge, sina muda wa kubishana kwa ajili ya jina. Kiu imenishika, acha niite awezavyo, sina adhabu ya kumpa. Nimesema nakutaka. Nikarudia tena kwa sauti ya juu zaidi. Akashangaa. Si kosa lake, ni mimi. Tayari mapigo ya moyo hayakuwa yangu ya kila siku. Akanitazama kwa huruma, akanisogelea zaidi na kuniambia kwa sauti ya chini, usijali, tuko pamoja, akasema, kisha akaondoka huku akijitikisa zaidi matako yake. Nikamtazama kisha nami nikamfuata kwa mwendo wa haraka. Tukafika mbele ya chumba cha uani, akafungua mlango uliokuwa umefungwa kwa kufuli. Nikaduaa kidogo, nilijua safari hii tunaenda mgahawani ama kwa mama ntilie. Hakuna anapouza ugali muda huu? Nikauliza nikiwa bado kama siamini. Zipo, ila siwezi kukupeleka maana unaweza kula chakula ambacho kimepikwa toka mchana. Sitaki mgeni wangu ule chakula ambacho huna raha nacho. Tulia nipike chapo utakula, alisema huku akivuta jiko la gesi. Sawa, nashukuru. Nikakaa kitandani huku nikitazama huku na huko, nikiyatafuta viashiria kama humu ndani kuna mume. Hadi uvunguni macho yangu yakafika. Uvungu wa meza kulikuwa na viatu vya kiume. Nilipoinua macho, Nyemo alikuwa anafunga mlango. Haraka sana nikajiwahi. Hapana, acha tu wazi, nilimwambia, ili hata kama akija mtu asitufikirie vibaya. Zilikuwa dakika za mawazo mengi nikiwa ndani ya chumba hiki. Niliona hata ugali kama vile unachelewa. Nikakilaani kiherehere cha moyo wangu kukubali kuandamana na Nyemo hali ya kuwa sijamuuliza chochote juu ya mahusiano. Akaniuliza, vipi, mbona kama huna raha? Hapana, nipo sawa. Hakuwa ameridhika moja kwa moja na jibu nilompa. Akaendelea na mapishi. Samahani Nyemo, umeolewa? Nikakata ukimya ulioanza kutawala. Kwanza alicheka kidogo, akasema, nilijua tu huo ndio wasiwasi wako, ondoa hofu, sijaolewa. Akashusha pumzi akasema, ila niliwahi kuishi na bwana. Akaweka kituo hapo kama anayefikiria fulani hivi, alafu akasema, tuyaache hayo, tuyaache hayo. Kauli hii ikajirudia kichwani mwangu. Waswahili husema ukimchunguza bata hutomla, ila kumkosa Nyemo yataka moyo. Dakika chache chakula kikawa tayari. Akaniwekea kwenye kijimeza kidogo, kisha yeye akajitupa kitandani akitafuna nyama taratibu. Nyemo hachoshi kumtazama. Kuna wakati mkono ulitua pembeni ya sahani kwa kumkodolea macho. Nilimeza tonge kavu pia, maana moyo ulitamani sana nyama zake kuliko hizi nyama choma. Kweli Nyemo alijua kujitega. Kila mkao aliokaa alikaa kimahaba. Upande wa kanga nyepesi aliovaa ulizidi kuamsha hisia za mapenzi. Nikanawa mikono. Kulikoni? Akaniuliza. Nikashusha pumzi, nikamwambia tayari nimeshiba.
Nikamjibu macho yakimtazama kwa makini usawa wa kiuno chake nilipoona ming'aro ya shanga zake. Ndio tatizo la watu wa mjini. Hivi matumbo yenu huwa yana matatizo gani? Akauliza akijiinua kitandani. Sikuwa na jibu, nilicheka tu. Akatoa vyombo na kuinama akinigeuzia mgongo. Akaosha vyombo kwenye beseni dogo humo chumbani. Matako yakatikisika kila aliposugua. Nilimtazama kisha nikainuka kumsogelea. Mkono wangu ukashika ile milima miwili. Wow! Ndani ya kanga moja ilizidi ulaini. Wewe, kwa sauti dhaifu akanena, huku kaganda kana kwamba kapigwa shoti ya umeme. Alitulia tu akihema kama vile anasubiri nifike mahali fulani hivi. Mikono ikaanza kupandisha kanga ili niushike mwili pekee. Tayari sikuwa sultani mimi, nilikuwa sultani mwingine kabisa. Sultani nilielemewa na uzito wa mkonga, sultani mwenye mapigo ya moyo mengi kuliko binadamu mwingine. Ashki zilikuwa zimefika hatua kubwa zaidi. Nilikuwa kama mnyama muda huu. Nyemo alitulia zaidi, miguno hafifu kila nilipomminya. Bakuli ikamtoka mikononi. Tayari alishaanza kulegea. Alilegea mwili hadi macho. Nikajilamba midomo na kuachia wazi pumzi kama vile zilikuwa hazitoshi. Nyemo tayari akageuka kunitazama, kisha akainuka, midomo ikakutana na ndimi zikaanza kunyonyana. Ni huba tu, kanga ikadondoka. Mtoto akawa kama alivyozaliwa. Kitu pekee kilichozidi ni shanga kiunoni mwake. Nyemo, nikaita nilipojipapatua na midomo kupata nafasi. Abe akaitika bila kutoka mdomoni. Hii ndio sekta yangu. Hakunijibu, akazidi kuninyonya mate. Alikuwa fundi hasa kucheza na ulimi. Nami nikaona nikianza kutandaza soka kuna vitu nitakosa. Ulimi nilimwachia acheze nao kama kinyonga, huku mimi mikono yangu ikifanya utalii kwenye mwili wake. Niliminyaminya kila nilipofika, na katika pitapita mikono ikasafiri kwenye mstari wa mgongo kuanzia chini ya shingo, ukatalii kama unahesabu vifundo vya mgongo, ukateremka taratibu, ukateremka tena. Kidole cha kati kikapita shimo la kwanza, akastuka. Nilipozamisha kidole akaishiwa nguvu kabisa, akaanguka chini, akaanguka kama mzigo. Sio hapo, akasema kwa sauti dhaifu sana. Nikainama kumuinua huku nikimpa pole, nikamtupa kitandani. Alikuwa hoi sana, hajiwezi kwa lolote. Nikamtanua miguu yake na kuzama mgodini, ulimi ukicheza kulamba mgodi wake ambao tayari ulishaloa. Nikazama kamili, wapi jembe, wapi sululu. Nikaanza kutafuta madini, nikachimba na kuchimbua kwa ustadi wa hali ya juu. Haraka akawasili salama kileleni, huku nikiwa bado. Akaniita majina mengi nikiwa juu yake. Basi bebi, utaniua. Akapiga kelele kama alikuwa akichinjwa. Nikaongeza spidi, nikamkazia macho huku nikimuuliza naitwa nani. Hapa sasa ilikuwa ni kipindi kile cha adhabu ya kwa nini amekosea jina langu. Hakujibu. Nikajua kuna ulimwengu nilikuwa nimempeleka, hajui lolote. Sema jina langu, nilimwambia huku nimemkazia macho. Akarudia tena, Sultani, Sultani Mafutaha. Nikajibu no, siitwi Sultani, naitwa nani? Nikauliza tena nikiongeza spidi ya mikito pale kitandani. Akahema mara kadhaa, na kama alijua mahali alipokosea, akanitazama kwa huruma, akajaribu kujibu, sauti haikutoka. Akarudia tena, Sultani, utaniua. Naam, akanipa nguvu, nikamaliza safari. Nikabaki nikimtazama kwa sekunde kadhaa, kisha nikajitupa kando yake. Nyemo alibaki ameganda kwa sekunde zaidi ya 30, macho yakitazama paa, hachezi macho wala mwili. Nikajiinua kumtazama, nikimuita, hakuitika. Nikakurupuka kitandani, nikasimama, akavuta pumzi ndefu na kuzishusha, nami nikashusha pumzi. Nilishaanza kuchanganyikiwa. Asante sana kwa penzi lako, alisema.
Yaani mtu akikutazama anaweza kukudharau, lakini asante sana. Akajaribu kuinuka, akapepesuka na kurudi kitandani. Pole, nikamuwahi. Mwenyewe akajishangaa kuwa kwenye hali hiyo. Nimekuwa kama nimebemendwa. Akashusha pumzi. Umenifanya nini Sultani? Nikamwambia hakuna nilokufanya zaidi ya mapenzi. Akasema hata kama kwa kweli umejua kuninyoosha. Akajiinua tena, safari hii akafanikiwa. Akaomba nimsindikize akaoge. Sijui niseme nini. Ulikuwa ni usiku wake. Alikuwa malkia usiku wa leo, na malkia huwa hapingwi. Nikainua ndoo niliyohisi ni ya kuogea. Hakukuwa na bafu, ila alioga kwenye kijishamba kidogo nje ya nyumba. Lilala hapo hadi kuna kucha, japo ulikuwa usingizi wa mang'amung'amu. Asubuhi na mapema, Medi alifika pale gesti nilipofikia. Kwa uhakika akagonga mlango bila majibu. Akaanza kupata hofu. Sio kawaida yake agonge kiasi hicho. Mhudumu akasema aliniona nikitoka, ila kurudi hakuniona. Akaamua kupiga simu. Uko wapi? Ndio lilikuwa swali lake mara tu nilipopokea simu. Nikacheka kidogo, nikamwambia nipo salama ndugu yangu. Akasema sawa, upo wapi? Maana nimegonga sana bila mafanikio. Kuna maeneo nimekuja. Tutaongea zaidi nikija nyumbani, usijali. Akaridhika kwa tabu sana, kisha akakata simu. Nikamtazama Nyemo, bado alikuwa amejilaza. Nilipoinuka kitandani, naye akainuka kinyonge mno. Akakuna kichwa kama anafikiria. Sasa muda wa kuoga, ngoja nikakuombee kwa jirani ukaoge pale. Nikakubali na binti wa watu akatoka na ndoo. Haikuchukua muda akarudi na kusema nisubiri, kuna mtu anaoga. Ni kama vile nilikuwa nafanya maombi juu ya hilo. Sikuwa mtu wa kulala na ushindi wa goli moja tu usiku mzima, ila hofu ilifanya nisicheze vyema kandanda kwenye uwanja huu wa ugenini. Nikamvuta kajaa kifuani, sikuchelewesha, na vile sikuwa na wazo la kurudi tena, nikazicheza zile rafu zangu za hatari, mguu wa shingo, mguu wa roho. Nikampeleka mputa mputa. Akiwa hoi, nikamshika Sultani kwa mkono na kumsugua njia panda ya Mombasa. Kama vile kapatwa na wazimu, mtoto alibwabwaja maneno kwa lugha nisiyoifahamu. Ile namaliza tu nasikia Nyemo tayari ametoka. Sauti ilitoka nje, sauti ambayo haikupata majibu. Nyemo akaniuliza kama mtu huyo ameita muda mrefu. Nikamwambia sina uhakika, nadhani si muda. Nikatoka pamoja naye akinielekeza. Nikatoka huku nimejifunga upande wa kanga, akanielekeza pa kuoga. Nikaingia bafuni, sina anayenijua, hivyo sikujali lolote. Nikaoga na nilipotoka nikakuta kikundi cha wadada kadhaa nje ya ile nyumba ambayo nimetumia bafu lake kuoga. Habarini za asubuhi, nikasalimia kwa pamoja. Salama, walijibu, na baada ya kupita nikasikia wakicheka kimbea, kisha akagongeana mikono. Bila shaka salamu za asubuhi hii tayari washazipata, kwa hiyo wamefanya ajenda kwenye vikao vyao. Nikasema potelea mbali, shoga yao atawapasha habari kamili za show. Nilipomaliza kujitayarisha nikampatia 20,000 Nyemo, akashukuru, akashukuru sana. Nikamwelekeza nilipofikia, kisha nikatoka nikafuata ramani ya nilipopita usiku uliopita. Kwanza nikaona nimtafute Medi ili nimtoe mashaka juu yangu. Basi nikapenya penya na hatimaye nikafika mahali ambapo Medi anafanyia shughuli zake zinazompatia riziki. Akasema, ndugu yangu, ulitekwa wapi? Ah, mtu mzima hadanganyi. Ukiongopa ulimi, sura itauonyesha ukweli. Furaha ya ushindi huwa haijifichi. Ndugu yangu, wala sina la kuficha. Baridi ilinifanya nitafute blanketi. Akacheka sana, akasema mjini kuna vijana wa hovyo sana, alisema akimwigiza babu yangu. Nikacheka zaidi. Leo hata sura yako ina bashasha wallahi.
Ni dhahiri kuwa ulipolala ulilala wima kwa shughuli. Kila lililoongea Medi kwangu ilikuwa kicheko tu. Nacheka mno kama chizi kaona jalala jipya. Sikiliza Medi, sina naloweza kulifanya leo, nahitaji nipumzike, afya irudi mahali pake. Nikamsihi naye akaniaga, akanitazama akasema, tatizo la vijana mkikutana na ngoma mpya mnataka mpige usiku kucha. Akasema akinitazama kama ananionea huruma. Nikarudi nikitabasamu, nikainama kama nataka kumnong'oneza, unajua ukiingia kwenye ukumbi mpya hutakiwi kufanya show ya kitoto. Mtoto kanyoka, sidhani kama atakuja kutamani kuiona sura yangu. Akacheka kwa dharau. Ulimpakia hayo mavumbi yenu, maana machipsi yenu mjini yashawaharibu, alisema kwa huruma kidogo. Nikamwambia nisikize, usihofu kabisa, huwa situmiagi vitu vya ajabu kwenye shughuli za muhimu. Nikaondoka huko nikijaribu kupoteza kabisa kumbukumbu za Nyemo. Nikalala sana mchana huo. Jioni simu ikaita. Dalali aliniambia mzigo upo tayari, hivyo naweza kufanya malipo ili niwahi kwenda kupambana na soko. Baada ya maongezi na dalali, jioni nikatoka hadi nyumbani kwa Medi. Tukazungumza mawili matatu juu ya mbinu nilizonazo kuliteka soko la dona na sembe jijini Dar es Salaam, na vile alikuwa mchoraji akajaribu kubuni sampo za logo. Saa 2 kama na robo hivi nikarudi gesti ninapolala. Dakika chache baada ya kuingia ndani tu mlango ukagongwa. Nilipofungua uso kwa uso nikakutana na Nyemo. Amekuja na mfuko wenye hotpot la chakula na vikorokoro vingine. Nilichokiamini ni kuwa kwa moto nilompelekea Nyemo asingeweza kunitafuta. Nilidhani angeniona nimekuwa kama bedui nisiye na huruma, lakini ndio kwanza alikuja kwa tabasamu, tabasamu la hali ya juu. Akaweka hotpot mezani na mfuko akaweka kitandani. Pole na shughuli za kutwa nzima, aliniambia baada ya kutulia. Ah, nimekuletea zawadi. Akatoa vipafyumu vya bei nafuu, mafuta, boksa na sabuni ya kuoga. Vitu vyote viligharimu kama shilingi 17,000 tu. Asante. Nikaviweka kando, nikafikiria wapi anataka kunitega binti huyu. Ndugu msikilizaji, tafadhali usikose sehemu ijayo ya Kidemu cha Buku Tatu. Chao.